NYAULOSO ni aje?
Kama kawa mwana.
Bwana, baada ya kubadilisha jina kitu gani kilitokea? Kwa sababu ukasema mimi sitaki tena bonge la nyau, ukaja NYAULOSO. Kuna impact yoyote?
Impact ipo kwa sababu zamani kulikuwa watu wanasema, ah, we bwana, mbona unajiita jina baya, hauna muonekano huo, umeelewa? Yaani unakutana na watu wengine, kwa mfano nishakutana na mamake Matonye mzazi kabisa. Akaniambia, mwanangu, mimi napenda sana kazi zako lakini jina lako silipendi. Yaani mtu anakuambia tu ukweli. Kwa hiyo ambayo ilikuwa ni bonge la nyau.
Bonge la Nyau hiyo.
Kwa hiyo nahisi tangu nimetoa NYAULOSO sijapata tena maoni mabaya. Kwa sababu mtu ambaye alikuwa anachukizwa na bonge la nyau siku hizi ananitaga NYAULOSO.
Yeah.
Kwa hiyo kama nimebalance hivi.
Balance.
Yeah.
Na hivi hiyo NYAULOSO ina maana gani?
Nyau ni mimi mwenyewe, alafu Loso Fabulous, yani ni aina ya aina fulani ya kuflow kibisho. Fabulous unamjua?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo yule ndo Loso mwenyewe.
Au ndo role model wako?
Kuna kitu fulani nachukua. Nisingependa niwe mwongo.
Au si?
Kwa hiyo NYAULOSO, kwa hiyo hivyo yani.
Nimeona Mama Sita. Mama Sita ni aina fulani ya nyimbo ambazo za Jamaika wanapiga sana hizo Mama Sita, na ya kwako ukatoa Mama Sita. Yeah. Uko inspired na za title za Mama Sita zile za Jamaika?
No, unajua paka tunatengeneza ile nyimbo ilikuwa ni feeling studio kwa muda ule, vibe ile, aina ya beat. Kwa hiyo tukawa tuna relax. Kwenye kurelax unakuta unachana, unaweka maneno ya Kispanyora nini, yani unajua mzuka feeling. Unajua mziki ni kama ushetani. Unapokuwa una mood ya mziki, kama una uweza kweli mziki, kuna kitu kinakuvaa ambacho unakuwa sio wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku baadaye unakuja kusikiza hivi, mimi ndo nimeandika hivi vitu, unavisikiza kwa makini. Kwa hiyo katika wakati tuko katika ile vibe ndo tukajikuta tunatengeneza Mama Sita, lakini ni aina fulani ya nyimbo ya mapenzi ambayo tunazungumza kuenjoy, twende nchi mbalimbali tukale raha. Ni wimbo fulani wa kuenjoy na kufurahia mapenzi. Yeah.
Okay. Ambao wasanii mko chini ya Bob Junior, ambao pengine imepita kwenye mikono ya Bob Junior, wengi wanaonekana kama hajapanda juu tena tangu Bob Junior kushuka kimuziki kwenye production exactly. Tuliona wasanii wengi wamepita pale na wakapiga hits, we mwenyewe ukiwemo, lakini baada ya Bob Junior kushuka wengi hawajaendelea na ile kasi ambayo ilikuwepo pale. Tumeona Diamond alivyotoka pale akaona nachana Sharobaro, akaanza kurekodi zake akapanda juu zaidi. Nyie ambao mko chini yake bado mnafurukuta pale pale chini. Hii ni kwa nini pengine?
Kwanza mimi siko chini ya Bob Junior. Ila Bob Junior amenitoa, amenisaidia, amenitengenezea nyimbo for free, amenipromote na kweli watu walinipokea vizuri. Lakini naweza kusema kwamba watu kutokuendelea, unajua Bob Junior alikuwa na mziki fulani ambao ulikuwa ni mzuri tayari na Watanzania washaupenda. Kwa hiyo kukaa kwake kimya ina maana hata ule mziki pia hausikiki tena. Japo watu wataufanya kama ule, lakini sio kwa kiwango kama ambacho alikuwa anaufanya yeye. Kwa hiyo kuna test fulani imepungua hata kwangu mimi. Kuna nyimbo zangu ukizisikiza za nyumba zina kitu fulani ambacho za sasa hivi hazipo. Japo sasa hivi nafanya mziki mzuri, nafanya mziki wa live, umeelewa, mziki ambao kokote unaweza ukafanyika mtu akaimba. Lakini kuna kitu fulani kinapungua kutokana na aina ya mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi sasa hivi ya produce tena, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kusema vibaya, lakini kweli kuna mapungufu fulani tangu Bob Junior awepo hayupo, sio kwangu mimi, kwa mziki mzima wa Bongo Flava. Yeah. Na ukichunguza pia wapo wasanii ambao wanajaribu kuifanya ile Bongo Flava na ukweli wanafanikiwa. Wewe chunguza wasanii wote wanaohit sana nchi hii wanafanya ile pure Bongo Flava, hakuna ubabaishaji. Na ndio mziki wa Tanzania, kwa sababu ndio mziki unaofika sehemu nyingi, unapigwa mpaka kwenye local bar za vijijini, yani ndio mziki wetu. Kwa lakini ukileta Unyamwezi utapata airtime sana, hautoenda hivyo. Yeah.
Okay. Kakako Kiuchila nimemwona amesharudi sasa hivi na Harmonize of course amejitolea kumsaidia kufanya hivyo. Umeona nyimbo zake hizi mpya ambazo amezitoa?
Yeah, nimeziona zote, nimeona.
Unazioneje? Amerudi kweli?
Naweza kusema kwa unajua Q Chief alikuwa apate support, yani kupromote kazi zake. Kwa hiyo Harmonize alichomsaidia, amemshutia video nzuri, amempa backup, na yani naweza nikasema kwa sababu kurudi ni paka zipromotiwe sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu amepata huo msaada na imani zikiendelea kupromotiwa atafika pale alipokuwa anapataka, kwa sababu ni nyimbo nzuri.
Okay. Pengine una chochote kile cha Kwa sababu sasa tunajua ndo msimu wa matamasha makubwa zaidi Tanzania. Saizi Wasafi Festival ipo hii. Ukipata chance ya kuperform kwenye Wasafi Festival, una kitu cha kutoa kipya zaidi kwenye jukwaa?
Sana, yani sijisifii, lakini utaona show yangu ndani afu ndo utajua nini namaanisha.
Au sio? Okay.
Yeah.
NYAULOSO, kwa kumalizia hivi, sasa hivi NYAULOSO yupo under management ama yupo peke yake peke yake?
Yeah. Ah, okay, mimi sina management ila na watu ambao wananisaidia. Ukisikia nyimbo zangu kuna watu nawatajaga Udede, Jackie Umeme, sijui Mudi Kipala, wale ni wadau ambao ukienda ukilia njaa anakusupport ila video na nini hivyo. Kwa hiyo sina management ila na mablaza ambao wananipa tough.
Yes.
Yeah.
Game sasa hivi kama imechange hivi, sasa hivi watu wanatoa ngoma back to back.
Yeah.
Je, unadhani ndo unaweza kuendana na kasi ya sasa hivi ya game?
Yeah. Ndio maana nakwambia nimerudi, kwa hiyo ina maana wewe nisikilizie. Baada ya mwezi chuma, baada ya mwezi chuma afu vizuri. Yeah.
Au sio?
Okay.
Yeah.
Poa mwanangu.
Bwana, nashukuru kwa yako.
Salute sana.